Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari ndo kwanza kumekucha kwake.
Ni asubuhi asubuhi.
Kama mnataka ugomvi uishe, Zari anasema huu ugomvi hauwezi kuisha, simeungana.
Kwa hiyo inabidi muombe po. Mlioanzisha ugomvi inabidi mseme sasa kama tuliomchokoza ndio moto zaidi kuliko maelezo.
Mtu mmoja anasema kwamba Zari anapenda vita kama hivi, maana yeye kwake ndo tuseme ndo mziki wake.
Yeah, ndo movie yake.
Yeye kwake ndo biashara yake. Yeye kwake ndo followers wake.
Okay. Kwa maana yake anapopata ugomvi kama huu afu watu wanaomshambulia pia wana majina afu akawashinda kwamba Zari anachambana na Mange, yeye followers wanazidi kuongezeka. Utashangaa hapo 900,000 na inafika milioni 9.2. Kaa mapema tu. Kwa hiyo anafurahia mambo kama haya, anataka yaje.
Anataka yaje.
Yaani vitu anavitaka sana kwa anatumia kwa anahitaji kwa udi na uvumba tunasema.
Ya, bwana, sasa kama tunavyofahamu ugomvi wa Zari na Wema, Mange Kimambi kaununua.
Okay.
Na kama tunavyofahamu kabisa kwamba vita Mange Kimambi pamoja na Zari kuisha kwao labda mmoja afe.
Kama mmoja atangulia mbele ya haki ndo vita itaisha.
Hawa tunazania watasameheana lini?
Of course hawa sidhani kama utakuwa kuna msamaha. Na mtu anaweza akatangulia mmoja wapo akaendelea tu kuchambwa.
Huko huko
Huko ameshatangulia mbele za haki, ameshafariki lakini bado akaendelea kuchambwa.
akaendelea kuchambwa.
Nini? Kwenda kabisa. Watu ndugu yangu, watu unajua binadamu tunatofautiana. Sasa sijui ishakosana nini? Kwa sababu kwa mfano kama Mange na Zari sio walikutana wapi mpaka kosana?
Mange na Zari kikubwa ni nyumba.
Nyumba ya Mondi.
Nyumba ya Mondi. Kwamba baada ya Zari kuachana na Mondi, lakini vile vile nadhani ugomvi huu ulianzia kule nadhani kwa Wema na Zari.
Kuachana na Mondi. Nahisi ni kitambo hawa.
Kipindi Zari na Wema wanagombana, si tunajua tena Zari na Wema yuko kwenye timu Zari na ni timu Mange Kimambi.
Wema. Yeah, timu Mange.
Kwa Mange Kimambi kuanzia hapo labda alipoona kumbe huyu Zari anajikuta ni mbabe tena na
Kumbe anajikuta sawa sawa. Tena bado tena na Hamisa.
anamchamba tena Hamisa, anamchamba na Wema.
Wema.
Sasa ndo nadhani ugomvi wa Mange Kimambi ulianzia pale na Zari.
Okay.
By the way ni kwamba Zari hapa amekuja kuwa sasa anawajibu mashabiki zake ambao wanakuja na kumwambia wameungana hao, wamefanya nini, wamefanya nini.
Sawa.
Huyu hapa anasema kwamba ye Mama T waonyeshe mama. Huyu akaja akamwambia kwamba halafu wanakufananisha na yule bibi wa Tanzania Wema Sepetu. Kwa sasa kwamba jamani Zari utafanya vichwa vya boflo vigeuke viwe kama sausage.
Sausage.
Okay, kumbe ameandika sausage. So anasema kwamba jamani Zari utafanya vichwa vya boflo vigeuke kuwa kama sausage. Huyo mwingine anasema kwamba ndio ndio. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba the general. Alafu anaitwa Aisha Keji. Anasema kwamba the general, alafu akuweka pale ma love love. Zari the Boss Lady akaja akamjibu kwamba one man army.
Jeshi la mtu mmoja.
One man army.
Army. Okay.
Huyu hapa akasema Zari, achana nao hao, sisi tunakupenda bwana. Huyu akaja akasema Zari, one woman army. Huyu mwingine akaja akasema much respect to you Zari. Kwa sababu kwamba Zari my queen, we love you. Huyu akaja akamwambia kwamba wakomeshe sasa hivi, huko wanahalisha, wanaamua kumtafuta Mange Kimambi. Mange mwenyewe kachoka na maisha, hana lolote.
Hatari sana.
Huyu hapa akasema kwamba nightmare ya wengi. Nightmare ya wengi. Zari the Boss Lady akaja akasema kwamba hata waungane watu 100 kiboko yao anajulikana.
Ni yeye mwenyewe. Kwa maana yake Mange, wanani, kina Wema, Tanasha, wani mpaka kina Zuchu, yote ingieni.
Hey, Zari. Anasema hata waungane watu 100
Kiboko yao anajulikana tu. Nani sasa? Ye mwenyewe.
Alafu sasa hii, alafu hii hata waungane ameandika hata wajiungane. Hata wajiungane watu 100. Nimesoma nakumbuka na anavyoongeaga.
Vitoto vyenu vya kijijijiji havina confidence. Hatari sana, watu waiungane.
Hivi alisemaje ile nali neno ambalo lilivumaga sana tena?
Vitoto vyenyu.
Achana vitoto vyenyu. Sijui alisemaga kaneno gani gani pale. Huyo mwingine akaja akamwambia kwamba Zari, Mukama Katonda alijua kukubariki mama. Mukama Katonda.
Alijua kukubariki mama. Maana yake nini?
Sielewa ndugu yangu hapo kwenye Mkama wa Katonda.
Mkama Katonda. Huyu Tunda anasema kwamba Zari Boss wanazidi kukonda huko Mama T. Anasema give them break. Utaua mtu kwa pressure.
Wapumzike, wapumzishe.
Wapumzishe mama.
Wasije wakaosha watoto wa watu kapata kesi.
Huyu anaitwa Sifati Mani anasema kwamba Zari wape hao vimbwengo na huyo Mange Kimambi, kwamba na huyo Mange Kimambi naye ni bofro tu. Huyu hapa anajiita Mwana amekuja na kusema kwamba Zari umekosea, sio kuiungana, ni kuungana, ni kuungana. Rekebisha Kiswahili chako bwana. Huyu hapa anajiita Angel amekuja na kusema kwamba I swear utasababisha confusion kubwa sana kwa maadui zako. Huyu hapa anajiita Blue Bro amekuja na kusema kwamba na wewe ujiunge ukitaka, mbona uko hapa kusoma huo ujinga? So huyu hapa aliyemwambia kwamba badilisha Kiswahili chako, unamrekebisha bosi.
Amekosoa, andika Bosi akosei.
Sasa huyo akamwambia ungana na wewe huko kwa maadui.
Na wewe uko na wewe kwenye 100 kama hujafika. Kama uko 98 ufika 99.
Kwa bosi akosolewi.
Bosi wako akosei kwanza. Kila kitu unachokifanya bosi kiko sahihi. Ndio bosi, ni hivyo hivyo kabisa. Hamna, haina, ndio hivyo hivyo tu yani. Eti wasema nimekosea hapo kwenye kuiungana, ni kuunga, ni kufanyaje? Ndio hivyo hivyo. Hiki Swahili, hiki Kiswahili chetu hiki.
Huyu hapa anasema kwamba wanapata muhao kila kona, ami ya mtu mmoja, still going strong. The unbeatable Mama T.
Hajawahi kushindwa, hajawahi kupigika, hajawahi kupigwa na mtu yeyote.
Kushindwa. Huyu hapa mwingine akasema kwamba mjinga mkubwa ni wewe Zari, sio lazima aandike Kiswahili safi, kwenda zako huko. Hey, nini mtu kumwambia kwamba bwana hapa
Tuna yani kumkosoa tu jamani, si hapo anajifunza pia na yeye kwamba kumbe hapa nimekosea, ni kuungana, kuiungana, kumbe nilikuwa najua ni kuiungana.
kumbe ni kuungana, kumbe hata sisi timu Zari wanaweza katuamshia.
Kumbe ni kuungana. Tukapata kesi. Okay.
Sasa huyu hapa anajiita management 2018 anasema kwamba mjinga mkubwa wewe Zari, sio lazima aandike Kiswahili safi.
Huyo ni bosi. Jamani.
Kwamba
Huyo Zari sio lazima aandike Kiswahili safi.
huyo ni boss.
Bosi akosei. Pumbavu. Hatari sana.
Kweli hapa nimeamini kuna timu kubwa.
Yaani hapo watu wanaamua kumtetea bosi hata kama akiandika kitu cha ovyo ovyo.
Huyu anajiita Eva Dickson amesema kabisa kipenzi chetu. Huyu hapa anaitwa Belena Mo amekuja na kusema kwamba jeshi la mtu mmoja. Huyu anasema kwamba anaitwa Nasasira amekuja na kumwambia kwamba my favorite. Huyu hapa anaitwa Dimuro amekuja na kumwambia kwamba Chibu aje amalize kwamba Chibu aje amalizie albamu yake tu. Ndio maana gani?
South Africa.
Labda aende tena kumalizia South Africa.
Okay.
Huyu anajiita Munyangi anasema kwamba kubwa la maadui sio? Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.